KADUSKO, KADUSKO, KADUSKO.
Hello, ladies and gentlemen. I got some good news for you. Guess what's the news? Guess the news? The news is, I want to tell you about the leading visitors software management in the whole world, and it is known as Soja App. This system scans visitors' details from national IDs, passport, vehicles, number plates automatically. Soja App has these amazing features that allows you to easily register guests, create customizable sign-in, and also a real-time host notification, which reduces visitors' wait time. Since visitor akifika pale kwa gate, you immediately receive a notification. So ladies and gentlemen, upgrade your visitors management software with Soja App from Robisearch Limited. Visit their website at www.robisearch.com and see more details concerning the Soja App, na pia uweze kuona more services that they offer. Enjoy the show.
Hello, nimekutumia kwa WhatsApp. Oh, sawa.
Ate bora ni enjoy kududududududu. Maisha ya Yesu ni simple. Ai, ai, ai. Kumwabudu na kumpenda penda, ai, penda mpaka siku ataniita. Hey, baby, ayo, bora ni enjoy kudududududu. Come in, maisha ya Yesu ni simple. Karibu gunia mpaka siku ya mwisho. Come in. Kwani asikii? La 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 la. Aya. Jonte.
Habari yako Pastor?
Niko salama sana kondoo ya Mungu.
Hata mimi niko salama.
Uko na amekuambia ukae simama. Ukiingia kwa ofisi unangoja uambie ukae sawa sawa.
Sawa Pastor.
Unaweza kaa ama simama ama fanya utakavyo.
Asante. Asante Pastor.
Uko salama?
Niko salama.
Hata mimi niko salama.
Ehe.
Niambie.
Nimekuletea list ya macustomers wetu wa hii wiki na soko haijakuwa mbaya vile. Yes.
Jonte, umefanya kazi mzuri.
Asante.
This is very nice of you. Very good. Kazi safi.
Asante. Asante.
Kazi safi.
Asante.
We, acha nitawapigia simu, alafu tufanye venye tunafanyanga, sawa sawa?
Haina shida pastor. Wewe kazi ikitokea, I am only one phone call away, alafu nakuja.
Okay, sawa sawa basi.
Haya, si uko na wakati mwema.
Hata uko na wakati mzuri.
Ehe.
Na nitazidi kukuombea upate idea za venye utawanyonga.
Asante.
Sawa sawa. You are a child of God.
Tuombeane. Tuombeane.
Tutaombeana kabisa.
Amen.
Don't smoke.
Amen.
Okay. All right. This is very nice. Kijana amefanya kazi mzuri. Hati bora ni enjoy kudu du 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 du. Maisha ya Yesu ni simple. Huwa ameweka sikiza tune ya cartoon. Halo?
Sasa wewe jana nimekwambia vizuri, hiyo dhao mbili ende uwekelee Chelsea. Manchester United lazima itapoteza. Mlitandikwa 1-0, 0.
Nikukuwa loyal kwa timu yangu manze. Manchester Red.
Acha kwambia si mambo ya kuwa loyal buda. Sometimes unatumia tu akili, unajaribu tu ufikirie, uko na dhao mbili. So wekelee tu a winning team Chelsea. Mimi ni wa Arsenal lakini niliwekelea Chelsea na nikashinda. Sasa unanikopa dhao mbili na kutolea wapi man?
Sasa bro, ilikuwa
Habari zenu afande?
tuko mbaya sana, hali yetu ni mbaya sana, utatusaidia acha.
Oh, hutaki kutusaidia. Sikiza hapa. Next time usijaribu kujulia mtu hali kama hutaki kumsaidia. Unasikia? Juzi tusaidie, tukusaidie aje sasa? Haya, afande, are you seeing this? So si kutusaidia tu, nataka kuongea na kichwa. Umegeuka Mhindi. Umekuwa India. Umetoka India? Unazungumza na kichwa? Utafungua mdomo.
Hapana afande.
Hapana afande. Wezi tusaidia, tukusaidia nini?
Afande, 4 days ago kuna mtu alinipigia simu. Hello.
Habari yako?
Mzuri sana.
Kwa majina naitwa Pastor Boniface because I'm a pastor of many faces. Nimetoka kwa kanisa inaitwa Katumbo Ministries where we feed on the word of God. Am I talking with Juliet Wekesa Kiptanui?
Yes, it's Juliet.
Juliet, ningependa kuconfirm mambo kadhaa ili niwe na uhakika ya kwamba mtu ambaye ninazungumza naye ni mtu mwenye roho alinionyesha mashida zake. Are you okay with that?
Okay, haina shida.
Okay, sawa sawa, asante sana. Juliet, roho alinenea ya kwamba ulizaliwa mwaka wa 1997 katika mtaa wa Kamukunji.
Nilizaliwa huo mwaka.
Very nice. Juliet, kusema ukweli, roho alinionyesha mashida zako, alinionyesha mambo kukuhusu. Na kusema ukweli, si mambo mazuri vile. Na aliponionyesha mambo yale nililia sana. Na nikaomba. Nikauliza Mungu, mbona unionyeshe mashida ya mtu ambaye sijui? Hata hatujawahi patana, sijawahi muona, mbona? Nikiwa nimetulia hivyo, baada ya siku kadhaa nikimeditate, roho akaninenea, nikasikia sauti nyororo ikiniambia, don't question me. Nilipoambiwa hivyo, ikabidi nimeobey, na ndio maana nimekupigia simu ili tuweze kuzungumza na wewe. Na kusema ukweli, mambo ambayo nataka tuzungumze ni mambo mazito sana, na singetaka tuzungumze kwa simu. Kwa hivyo Juliet, sijui unaweza pata nafasi siku gani kuja kanisani mwangu tuweze kuzungumza nikikuombea.
Well, on Friday.
Friday. Kama ni Friday, Friday iko sawa. Friday iko sawa. Kama ni Friday iko sawa na mimi. Kenye utafanya wewe utapin location ya pali unaishi, alafu nitatuma gari ya kanisa ikuje kuchukue.
Hapana pasta, haina shida, nitajileta.
Hapana Juliet. Unajua kwa hii kanisa huwa tunapenda wageni na sitaki utumie fare yako. Sasa ndio maana nataka upin location, nitume gari ikuchukue. Juu sisi ndio tunataka kukusaidia.
Sawa basi pasta, haina shida.
Okay, sawa sawa basi. Okay, sawa sawa basi. See you on Friday. Okay.
Asante.
Ametenda mengi Baba, moyo wangu wakusifu. Ai, mambo inaenda vizuri. Wewe ni wa kwanza na kameingiana.
Nye kanisa huu pastor imenifurahisha sana. Yaani unajitolea kutumia mtu gari mbebe ndio asitumie fare yake. Enyewe inaweza tamani sana kujua malio kanisa iko. Ndio pia mimi niendange bana.
Hata mimi hiyo VIP treatment tuone kanisa we.
Free ride bana.
Nilipewa VIP treatment. But kitu sikuwa najua ni ati watu ni wakora.
Wakora?
Hello?
Uko wapi? Tushafika.
Oh,
Ah, sawa sawa, nimekuona, wacha tukuje.
Kuja.
Sawa sawa. Karibu ndani.
Nafaa kukanyanga hapa?
Karibu sana madam.
Asante. After nime collapse. Time yenye nilifungua macho, nilijipata mahali sikuwa na expect.
Wacha mchezo. Ulijipata wapi?
Aya, umeamka?
Huku ni wapi?
Huku kunaitwa Katumbo Ministries Chambers. Na mimi ni Pastor Boniface, a man with many faces. Mimi ndio nilikupigia simu tukaongea na wewe.
Nafanya nini huku na tulikuwa tupatane kanisani?
Ilikuwa tupatane kwa kanisa. Lakini saona kila kitu yenye nilisema, kwa maana mimi si pastor. Mimi ni mwizi, dingo, jambazi, mlaghai.
Mwizi.
Mimi ni mwizi. Na wewe Wewe ni daraja.
Daraja?
Wewe ni daraja yenye tunafaa kupitia ndio tuibie marafiki zako.
Kiaje sasa?
So madam, utachukua hiyo simu yako alafu utumie marafiki zako message. Uambie, "Hello, I can imagine I got an emergency. Please kindly send me 3,000 shilling. I'm going to return with an interest of 1,000 shilling." Wakikutumia hizo pesa, utanitumia zote. Sasa unaona, through wewe tutakuwa tumeibia marafiki wako wote. Ndio maana nasema wewe ni daraja. Fungua daraja mikono. Wewe daraja, relax, ama umkanyage.
Tulia wewe.
Akibishana mkanyage, yeye ni daraja.
Imagine nililazimishwa kupigia watu simu niwaitishe pesa. And to my surprise, walituma hizo pesa.
So of course lazima wangetuma. Si ni namba yako imetumika kutumia hiyo SMS na wanakuamini.
Lakini nililazimishwa.
Na watu wangapi walitoa pesa?
Watu 60.
60.
60.
He, kwani kuna loyal fans? 60. He. Fani. Na kila mtu alitoa?
3K.
3K.
Afande, unataka kumaanisha hao watu waliokota 180,000, 180K clean kutumia daraja.
Bana.
Unaita nani daraja?
Si wewe madam, si umesema pastor alikuita daraja?
Basi alikuwa aniita hivyo lakini haimaanishi uniita hivyo pia.
Pole daraja. Sorry, pole basi.
Lakini Madhenge, hawa watu wako na akili sana. Imagine 180,000 bila kuumiza mtu.
Clean.
Enyewe ndio tunaitanga mind game.
Mind game.
Mind game.
Nakwambia mimi ningepewa hivi chance hata hivi kidogo ikuwa mwizi. Yaani niende tu naokota tu 180K clean. Kesho nageuka kuwa mkora. Gaidi sugu, mimi sasa mnaita Madhenge. Ni venye tu saa hii nikiamua kuwa mkora manze nitajishika juu mimi ni polisi.
Aki afande.
Wewe unajua tu tabia zako eh. Wewe.
Aki tafadhali afande nisaidieni. Pesa ni mingi hata sijui venye nitarudisha.
Aki madamu usianze kulia. Ukianza kulia utaanza kutufanya tulie pia.
Naweza sikia kulia.
Kongo kweli madamu. Kwa hii police station yetu hatujaisikia kesi kama hii. Hii kesi yako ni special. Hata tujui tuanze wapi tumalizie wapi haki. Tunaweza kuambia tu Mungu akubariki na kutulize moyo wako.
But afande, mi kuna mtu nashuku anahusiana na hawezi.
Ni nani huyo?
Watchman wa Gate Sweet Adventures Limited.
Hey, madam, habari yako?
Hi. Mzuri sana, habari yako?
Ah, mi niko salama. Uko salama pia?
Niko salama.
Ni wewe tumetumwa na Pastor Boniface tukuchukue?
Ah, Pastor Boniface.
Yes.
Yes, ni mimi.
Oh, ni wewe? Oh, okay, just a minute.
Okay.
Just a minute kidogo.
Haya.
Karibu ndani.
Is it necessary mnieke carpet?
This is how we treat our new visitors who normally visit our church.
Oh.
Yeah.
Okay.
Karibu. Haya, hapana. Nimeokoka. Pastor aliniambia nisishikange wasichana na nimeoa.
Oh.
Yeah, karibu tu.
Mungu baba yangu kuja.
Amen.
Ewe, karibu. Ah, karibu. Changamka.
Kwa majina naitwa Koplo Joginda Mwaneki kutoka Nguvu Mpya Police Station.
Welcome to Sweet Adventures Limited, Corporal Mwaneki.
Asante sana. Nimekuja kushika soja wako kwa sababu yeye pamoja na kikundi cha watu wasiojulikana wanafanya kazi ya kuibia watu.
Hey? My soldier is not a thief.
We have done an investigation. Na tuko na evidence yenye inaonyesha soja wako pamoja na kikundi cha watu wasiojulikana wanaibia visitors wenye wana visit kampuni yako.
Kiaje?
Last week kuna madam alikuja kuripoti ameibiwa. Na mtu anashuku alifanya hicho kitendo ni soja wako pamoja na kikundi cha watu wasiojulikana.
Ile siku nilikuwa nimeenda meeting kwa hiyo kampuni yao, aliniambia niandike details zangu zote kwa hiyo record book. Alafu akaniambia nimwachie ID yangu ati nikitoka nitaichukua.
That's fishy.
Baada ya kutuambia hivyo, tulianza uchunguzi wetu mara moja. The following day, tulituma afisa wa polisi akuje kufanya undercover kwa kampuni yako. Na alipofika,
Hi.
Hi, how are you doing?
I'm good.
I'm Rispa.
Hi, Rispa.
I'm fine, how are you?
I'm great.
So I had an appointment with the boss, so I'm looking for his office.
Okay, his office is over there.
Oh, thank you.
Madam, yes. Before you go, utaniandikia hapa details zako. Your name, your ID number, your phone number. Alafu utaniachia kitambulisho yako.
Why?
For security purposes. Utapitia ukitoka. Yeah.
Okay.
After 2 days, uchunguzi wetu ulianza kuvuna matunda.
Hey. Kiaje?
Imagine huyo afisa wetu undercover alipigiwa simu na the same same person mwenye alikuwa amepigia ule victim mwenye aliripoti hiyo kesi.
Corporal Mathenge.
Aha.
Guess what?
What?
Guess nani amenipigia simu?
Nani?
Si ni jambazi yenye najifanya pasta.
Wewe wacha.
Amenipigia simu.
Akasema?
Si anataka tupatane.
Lini?
Thursday.
Yes! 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 Yes!
Imagine.
Finally, lazima tushike ng'ombe.
Bana.
Kwanza mimi amenisoma na hii kesi.
Msiniangushe.
Kuangusha nayo kweli. Nishai kuangusha kweli. Nishai kuangusha kweli. Sijai kuangusha. I'm happy.
Man.
Finally.
At last.
Sasa hivi tunavyozungumza, polisi wenzangu wako kwa ground wanafuata hiyo gari yenye iko nao majambazi pamoja na afisa wetu undercover.
Otis. Si ndio wale ama?
Nimeona. Sini
They fit the description. Tupigie Mwaniki. Haya.
Hello, Corporal Maneki. Tumefika location penye Rispa amepelekwa. Hatuko sawa for now, but in case unahitaji backup, takupigia simu. Uko ready?
Tika niko ready. Buda, I was born ready.
Tuende basi.
Wamenipigia simu wameniambia washafika mahali hao wahalifu wako.
That's good to hear. I'm going to fire my soldier with immediate effect because it is very wrong to share visitors' details with strangers.
Huyo soja wako ataishi miaka mingi jela kuliko yenye angeishi hapa duniani.
Huku kulingana venye naona kwa contact list yake lazima kuwe na watu wenye wako na pesa.
Ma sponsor.
Ma sponsor. Hapa takula vizuri hapa. Hebu mlambe masikio. We. Niachie nyaka nikangu. Achie na
God have mercy upon us. Umeita ambulance huku tena?
Hata ndio nashindwa kunaenda ama Hapana, sasa mimi nagonjeka aje kusema kweli.
Wewe ni mgonjwa? Attention watu mko huko ndani. Tunawajuza ya kwamba mmezungukwa na police station mzima.
Polisi
tena. Don't be stupid. Hakuna mahali unaweza torokea. All you have to do is raise your hands, drop your weapons na mtoke nje taratibu. Vile tuicho ukijaribu kitu yote ya ujinga utapigwa marisasi vibaya sana na uliwe hapa. And I'm giving you just 1 minute. One.
Ai. Polisi wamejuaje tuko huku?
Cheki. Swali yenye unafaa kuuliza ni wamejua aje kazi yenye tunafanya?
By the way.
Okay. Mjue vile mnaendelea kukaa huko ndani ndio miaka yenu ya jela inaongezeka.
Ona, niko na idea, fanyeni aje. Nyinyi wawili mtoke nje mshikwe.
Tufanyaje basi?
Alafu mimi nibaki huku nijifiche ndakuja kuwatoa.
Wewe wango, wango hiyo.
Ai wewe, hapana. Tusishikwe.
Haiwezi, cheki iko hivi. Kama ni kushikwa, tunashikwa si wote. Hii ni teamwork.
Hapana, John, acha ujinga. Kuna pali teamwork ifanyi kazi. Sasa tukishikwa sisi wote, nani atakuja kututoa? Who will come to remove us from jail? Nobody. Jonte, wewe unajua wewe ni orphan, ukishikwa kuna mtu atashughulika na wewe. Wewe unajua wewe ni driver wangu nilikuokota. Ukishikwa nobody will care about you. Si ndio? So tufanyeni aje? Nyinyi wawili shikweni, alafu mimi nitakuja kuwatoa police station. Mniache nijifiche huko.
Tafadhali, mnaona aje?
Enyewe Jonte, mimi naona hapo pasi yako na point.
Akona point.
Hapo pasi yako na point. Mimi naona sisi, mimi na wewe tusarenda, alafu pasi atashughulikia venye sisi tunatoka ndani. Ama unaonaje?
Tashughulikia.
Si utashughulikia maneno?
Tashughulikia.
Sawa sawa basi.
Sawa, iko sawa.
Haya, mjue venye mnaendelea kukaa huko, sasa hivi mmefikisha miaka 20. Mkiendelea kukaa huko ndani inafika 30 and I'm giving you just 1 minute. One.
Afande tunatoka.
Keni basi.
Sawa sawa, wewe fanya aje? Tutatoka. Na ukikataa kuja kututoa uje tutakupayana.
Haina shida.
Tutakusaliti.
Haina shida Jonte. I promise Jonte lazima nitakuja kuwatoa. I promise.
Papa sijaidanganya.
Jifiche basi tutoke.
Ingia.
Jifiche, jifiche
Sasa tutokeni kwa ustaarabu.
Jifiche tutoke.
Ndio sisi afande.
Jifiche kwa ustaarabu.
Tokeni nje haraka.
Mikono juu. Silaha chini. Eyes on the prize. Pole pole kwa utaratibu.
Nje.
Hakuna mtu atakuumiza. Pole pole, pole pole tu. Pole pole tu. Nje, pole pole tu.
Kuja hapa.
Hapa. Kuja hapa. Chini, chini, chini. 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 Songa huku.
Wewe unatusumbua huku ndio?
Sikuwa mtu afande.
Ha? Mnataka kutusumbua huku ndio?
Hapana, pole.
Unaona kufa leo wewe.
Tunakuua. Ndio?
Niko na
Ha?
Hatuko na watoto.
Niko na mzazi, mimi ni mzazi.
Msaidie gani angalia huko ndani.
Wewe sikwambia wacha yako station. Sikupei. Nimekuambia tulia.
Aje afande.
Jaribu kitu ujinga. Unasikia? Jaribu kitu ujinga.
Mkubwa hapa
Nyamaza.
Napasua vichwa zenyu vibaya sana. Mjaribu
Niko sawa, niko sawa. Huyu akijaribu kwanza, huyu.
Risasi ya kichwa na mapua.
Wewe nakuua wewe, wewe.
Chwani afande.
Huyu Brown
Afande acha nikuje.
Wewe.
Huyu amenifunza hivyo.
Mnaenda pamoja nyinyi.
Hey, madam. Hapo hajakuumiza?
What took you so long?
Kuja, he's one of them.
Guten Morgen.
Guten Morgen. Majina ngoa.
Useless cops. Jesus.
Nini?
Oh my God, they're running
God have mercy upon us.